Sawa.
Hii imeenda.
Hata mimi nasema hivi, hii message mimi nataka ifikie Atwoli. Atwoli, wewe sio mzee wa Waluhya. Huwezi kuwa mzee wa Waluhya ambaye unaonekana baada ya miaka 5 kukuja kununua kura zetu ukapelekea watu wengine kule. Atwoli, kwa sababu bibi yako amepewa kazi na Ruto, sisi mabibi zetu hawana kazi, sisi watoto wetu hawana kazi. Hao watu wengine ambao wanakula kwa Ruto wajue kuwa sisi tumetegemea Sifuna kutukomboa kama Wakenya, kutukomboa kama Waluhya. Hatutakubali kurudi nyuma. Wale watu ambao wanatukana Sifuna wakina PK Salasya. PK Salasya, wewe tumekuchangia juzi ukijengewa nyumba. Hiyo nyumba unajenga haina hata mwanamke. Hiyo nyumba unajenga hata kurenja kwa shiru kurenja khamunzu motawe PK. Sasa wewe kwenye kulaira bandu monde inzu nibakhwere vile shindu. Sasa wakana khula shirima wenya khunia munzu. PK Salasya khubolelanga ulatsia ingo. Nese Bernard Shirako nikhubolelanga ulatsia ingo. Khulachama mbo upinge Sifuna tawe. Nibekwa tumekusaidia kama huna hata hiyo nyumba. Sasa hiyo nyumba una post ukisimama ulikuwa na nyumba?
Hakuwa nayo.
Hiyo nyumba una compare na nyumba ya Sifuna. Wewe umekuwa na nyumba wewe? Acha ujinga bwana wewe PK.
Kwanza hiyo nyumba.
Vijana oye! Vijana oye! Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Sasa mimi nataka kusema hivi. Hawa ni vijana wametoka Nairobi, wengine wametoka Mombasa, wengine wametoka Kitale, wamekuja kusupport kijana wetu Edwin Watenya Sifuna. Alafu kuna nyangarika moja hapa, kuna nyangarika moja hapa inajifanya inapinga Sifuna. Sisi tunasema namna hii, yule mtu yeyote ambaye anapinga Sifuna hapa Bungoma, hapa Vihiga, hii Western yote, aende nyumba? Nyumbani. Aende nyumba? Nyumbani. Na hawa watu wengine wote ambao wanapinga Sifuna, nataka kuwaimbia wimbo, matako yenu nyote, matako yenu, matako yenu nyote, matako yenu. Yaani watu wako huku nje ni wengi kushinda watu wako huko ndani. One term. One term.
Hajafika bado.
Mashiri. Twende tu.
Bashere.
Mnao watu wanatangulia. One time. One time. Nataka turudi hivi, nataka kurudi hivi. Hizi magari sikutaka zifike, rudi na nyuma sasa, rudi na nyuma. Rudi na river sasa. Oya. Walenyo. Walenyo. Hey, hey. Oya, oya. Watarudi brigadier.
Ni hawa? Ah, si hawa.
One time. One time.
Ah, nani? Ah, wewe. Ah, wewe. Ah, wewe. Ah. Bwana Kawira Mwangaza.
Bwana Kawira Mwangaza.
Bwanake.
Anakaribia. Anakaribia. Hamjambo nyinyi wote wa Kenya wenzangu. Kwa majina mimi naitwa Bernard Shiracko na leo hii tuko hapa kwenye uwanja wa Posta hapa Bungoma County. Tumekuja kukaribisha kijana wetu Edwin Watenya Sifuna nyumbani, na jinsi unavyoona hawa ni vijana wote wamejitokeza kukuja kumlaki kijana wao mmoja ambao wanampenda. Hawa ni vijana wametoka Busia, kuna vijana ambao wametoka Vihiga, kuna vijana ambao wametoka Trans Nzoia. Kile kitu ambacho tunasema ni kwamba vijana wote wa Western Region wameungana nyuma ya Edwin Watenya Sifuna. Wakenya wote wa jamii ya Mulembe wameungana nyuma ya Edwin Watenya Sifuna. Hawa viongozi wachache ambao wanadanganya Ruto, tunawaambia kuwa 2027 sio viongozi pekee watapiga kura, ni wananchi ndio watapiga kura, na wananchi wameamua Edwin Watenya Sifuna ndiye atakuwa president wa sita wa nchi hii. Nachukua fursa hii kumkaribisha governor wa Busia mtarajiwa Bwana Omulefu Josephat, karibu.
Vijana power. Power. Busia power. Power. Kwa majina naitwa Josephat Omulefu, kijana wa Busia County, na mimi nawania kiti ya ugavana Busia County 2027. Kitu ya kwanza mimi naambia watu ya Busia County, mabadiliko inaanza na wewe mwenyewe. Ukifikiria shida iko mahali, Busia County tuko tayari kubadilisha. Otuoma nini? Asante. Ile kitu mimi naambia vijana wa Busia County, Sifuna tumekuja kumlaki, lakini Sifuna hatakuja kutupea kura pale Busia County. Tutumie vuguvugu na hii nguvu kusukuma kura ya Sifuna Busia County, tujijenge kama vijana. Na niko hapa na aspirants wa Busia pia watasema jambo moja mbili, so that sisi watu wajue ya kwamba sisi kama vijana wa Busia na wamama wa Busia tumejialign ili tubadilishe Busia County. Na nitamkaribisha MCA naye atampa senator nafasi tuseme jambo. Asanteni.
Yes, kwa majina naitwa Collins Omondi Egesa. Mimi ni kijana ambaye nawania kiti cha MCA kule Busia na Mbale Township Ward. Na mimi nataka niseme hivi. Hii Linda Mwananchi sisi ndio Sifuna. Rally ya kwanza ilikuwa Busia. Sisi kama vijana wa Busia tulipanga Sifuna vizuri na rally ikakuwa successful. Na sisi tunataka kuambia vijana wa Western yote. Tumetembea Western, jana tulikuwa Trans Nzoia. Trans Nzoia tumeangalia kazi inafanyika huko, kazi inatendeka. Kazi kama hiyo ndio tunataka pia ifanyike Busia County. Na tunasema pia tutaweka mabadiliko. Tumeona ofisi ya governor, tumeona county headquarters, tumeona ofisi zote za huko Trans Nzoia ni mzuri. Na sisi tunataka pia Busia i advance. Otuoma ana ofisi, atoke kwa hiyo kibanda tujenge ofisi. Tunataka mabadiliko sisi kama vijana wa Busia. Na tunasema vijana wote wa Kenya mzima, hii revolution si ya watu tu wachache, hii revolution ya vijana wote, kuanzia hapa Busia kuenda mpaka Ukambani, iende mpaka Port, izunguke kila mahali. Tunataka vijana wote wasimame na Sifuna, na sisi tutapea Sifuna kura. Walisema Sifuna hana pesa, leo wamechangia Sifuna pesa, sisi tukishuhudia. Inamaanisha hii kitu haitasimama na tunafagia. Na viongozi wetu wa Western wenye wametuweka katika hii hali mbaya, sisi wote tunataka tuwafagie. Mtu yote akikuja akuje nyuma ya nani?
Akuje nyuma ya nani?
Ya Sifuna.
Hii mambo ya kina Weta tumesema nini? Mambo ya kina Mudavadi tumesema nini?
Tawe.
Tunawafagia hao, ndio wamefanya tuko penye tuko hapa kama Western.
Asante.
Asante.
Akwapi senator?
Mimi ni Sifuna, nyinyi ni nani? Sifuna. Mimi ni Sifuna, nyinyi ni nani? Sifuna. Mimi kwa majina naitwa Moses Omodo aka Seneta Mdogo, seneta mchapakazi ambaye anaenda kuchukua hatamu za uongozi Busia County mwaka wa 2027. Sisi kama vijana tumeamua tukae nyuma ya Sifuna. Na huyu Sifuna tutahakikisha akuwe the Sifuna the six. Sifuna the six. Na tunaenda kutia bidii. Na mimi kama seneta nataka kuhakikisha Busia yetu inabadilika. Nataka kuhakikisha we hold the governor into accounts, to account for every coin he uses in our county. Na mimi nitahakikisha mambo yananyooka kutumia hawa MCAs, kutumia wabunge na watu wengine wote ambao wanahitajika. Simkae salama. Niko
Patia mama, patia mama.
Hello. Mimi ni Sifuna, nyinyi ni nani? Sifuna. Nyinyi ni nani? Sifuna. Mimi kwa majina ni Judith Ekesa Manyasa Oronyo Simati Nambale Township Ward. Mimi nimeona kazi yoyote yenye ilianzishwa Nambale na ikasimama, Oronyo Simati naenda kuifanya na watu wa Nambale, na nina make sure Sifuna anapata watu wengi kutoka huko Nambale Township Ward. Mahali penye barabara imeharibika, Oronyo Smart nitatengeneza, elimu smart, wababa smart, kazi yote smart kuanzia nje mpaka kwa bedroom. Nataka watu wa Nambale, especially wajane, wakae wakijisikia. Mbarikiwe sana. Ni hayo.
Asante sana mama Oronyo Smart. Kura kwako Nambale.
Harambee.
One time.
Harambee.
One time.
Harambee.
One time.
Nambale tunasema Busia tunasema Kwanza kabisa mimi naitwa Daktari Otieno Anyango Wycliffe, mimi nawania kiti cha ubunge Nambale constituency.
One time. One time.
Mimi nasema hivi, vijana wa Nambale tusimame imara, tusimame na ndugu yetu Edwin Watenya Sifuna, tuhakikishe kwamba yeye ndo anakuwa mbunge, yeye ndo anakuwa rais wa sita wa hii Jamhuri ya Kenya. Nimeona juzi kuna mbunge kule Nambale anasema ya kwamba yeye anakuja kusupport Wetangula na Mudavadi. Tunaambia Wetangula na Mudavadi nita? Tunaambia nita? Tunaambia nita? Mimi nasema asanteni sana na kisha ndugu yangu Edwin Watenya Sifuna ya kwamba wewe ndio utakuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Na mimi naomba kiti cha ubunge cha Nambale constituency. Asanteni sana.
Hata nani nimemuonyesha ameona hiyo vitu mpaka akafanya hivi. Hadi kapigwa picha. Wamerekodi. Tunaona kama
Agneta kulanganga.
Ona, brother, nagonga huyu jamaa.